Is the reason for the season. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposherehekea Kristo ambaye ndiye ngome letu, ambaye ndiye aliyezaliwa kwa sababu yangu na kwa sababu yako, tukiendelea kumngojea katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Situmpigeni Bwana Yesu makofi mazuri in Jesus name. All right. Nataka kuleta neno la Mungu. Leo hatutakuwa na ibada mbili. Ibada itakuwa moja tu, na ndio maana tumechelewa kidogo, hatukuweza kuendelea kama ilivyo ada yetu kuanzia saa 3:20. Leo tumesogesha kidogo mpaka saa 4 ili tunaposoma ibada hii tunamaliza mapema, ili watu waende wakasindikize marafiki na watoto wetu na jamii zetu ambao waliweza kuja na kututembelea katika siku ya Krismasi ambayo ilikuwa jana. Bwana asifiwe. Na kwa sababu leo ni Jumapili ya mwisho wa mwaka, nina ujumbe huu ambao Mungu amenipa, ambao nataka tuweze kuzungumzana nawe. Kwa sababu mara nyingi tunapoingia katika mwanzo wa mwaka huwa tuna neno la utangulizi, neno ambalo huwa linatuongoza katika mwaka mzima. Na sasa tumefika katika tamati, na nina shukrani sana kwa Mungu. Ngai nĩ atũtuĩte matigari ma mwaka ũyũ. Bwana asifiwe. Unajua ni wengi sana ambao wamekufa tangia tulipoingia katika mwaka, Jumapili ya kwanza ya mwaka. Ni watu wengi sana wamelala mauti, wengi sana. Bwana asifiwe. Sisi tu kwa neema ya Mungu, Mungu ametuokoa. Haleluya. Tunajua ya kwamba katika nchi yetu bado kuna janga hili la corona ambalo limeendelea kugandamiza wengi, na wengi wamekufa kwa sababu yake. Na kupitia kwa jambo hili bado Mungu amekufanya uwe masalio. Bwana asifiwe. Ni vizuri hata ninaposema hivi, ninapozungumza kuhusu janga la corona, hata nami nilikuwa nimenishika na nikakamatwa kidogo, na ninakumbuka vizuri sana. Na wakati ule nikiwa katika quarantine, kuna watu ambao nilikuwa ninawajua. I knew them, ambao waliweza kufa wakati ule nikiwa quarantine. I have a history of more than 7 people. Muda ule tu wa wiki mbili ninapigiwa simu watu. Unajua wakati mtu ni mgonjwa sio kama leo. Wakati ule kulikuwa na ile uoga sana kuhusu ugonjwa wa corona, hivi kwamba hatukuwa tunazungumza. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunajificha sana. Kwa hivyo hakuna watu wengi ambao walijua, hata kanisa hakuna. Nafikiria ni mzee wa kanisa tu aliyeelewa ya kwamba mzee mchungaji yuko katika hali mbaya. Hakuna mwingine hata mshirika aliyeelewa. Tulijificha namna hiyo. Hata watoto wangu hawakujua. Niliwaambia ya kwamba kuna homa ya nguruwe ambayo wakinikaribia wanaweza kupata. Nikawaambia mkae mbali nami kwa sababu nimeambiwa niko na homa ya nguruwe. Wakakuwa wananichungulia wakiwa mahala fulani. Watu hawakuwa wanaelewa hivyo. Kwa hivyo kila mtu ambaye alipass, alikufa, kama ilivyo kawaida, unapigiwa simu, unajua Godfrey ni wewe, yule rafiki yako mchungaji fulani, unajua yule jirani yako, unakumbuka yule mtu amekufa. Ninauliza iko nini? Amekamatwa na corona, amekufa. Hawajui wakati ule wanaponiambia ameshikwa na corona na amekufa, na mimi niko quarantine. Na hakuna kitu ambacho kilikuwa heartbreaking kama kusikia ya kwamba kuna mtu ambaye ni mgonjwa kama vile huu mgonjwa na amekufa, amekuacha. Mundu anaga tariwe next. Lakini na shukrani kwa Mungu kubwa, kwa sababu hata kama nilikuwa na ugonjwa huu, Kristo ameweza kuniweka mpaka wa leo. Atukuzwe Bwana Yesu. Kupona sio kawaida jameni. Ona angĩ gũkũ nĩ njũĩ aingĩ mũno marĩ naguo no matingĩmenya meragwo nĩ kĩhoma. Bwana asifiwe. Tanjũrĩrie ũcio ũngĩ tokorwo arĩ na kĩhoma kĩarĩ ho we. Kĩngĩ waiguaga ũguo ũkaigua ũguo ũkaigua ũguo ũkarigwo ũrĩa kũhana. Maybe it was corona. Lakini Mungu akakufanya uwe masalio, akakufanya uwe mabaki ya kwamba haukumalizika. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Twina ũndũ tũngĩgocera Ngai. In fact, mpaka huku kwetu ilikuwako, it was here. Hata kwenye kijiji Rĩngĩ mũhacemanagia na andũ oro ũguo ndũramenya enako, ĩĩ, agakwĩra wĩ mwega, ĩĩ, mũkahĩtũkana ũguo Ngai agakũhĩtũkia kĩũndũ gĩtanamenyeka, anakuokoa tu kimpango mpango. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Njĩrĩre ũcio ũngĩ Ngai nĩekĩte wega. Mungu ametenda makubwa katika jina la Yesu. Heshima na utukufu zimrudie milele na milele. Leo nataka kuzungumza kwa sababu tuko katika Jumapili ya mwisho wa mwaka kuhusu reaping what we have sowed. Kuvuna kile ambacho tumepanda. Katika mwaka mzima tangia tulipoingia katika mwezi wa Januari, tukajipata katika siku ya kwanza ya mwezi wa Januari. Ninajua ya kwamba kuna mambo mengi ambayo tumekuwa nayo, mengi, nasema mengi. Na pamoja na mengi ambayo tumekuwa nayo, ninajua ya kwamba tumekuwa pia na kupanda kwingi. We have really sowed. Bwana asifiwe. Na mimi ninapendezwa hili kwa sababu katika mwaka, mwanzo wa mwaka, kila mkulima huingia kwenye shamba lake na kupanda. Bwana asifiwe. Kwa nini anapanda? Tulemaga niki? Nigetha twage maciaro mũico-inĩ wa mwaka? Hapana, tunalima ili tuweze kupata faida, tupate mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So nataka kuzungumza kuhusu kuvuna kwa sababu katika mwaka huo tumepanda. Tajũrĩria ũcio ũngĩ, he kĩndũ ũhandĩte? Bwana asifiwe. Amen. Na ni vizuri niseme hivi. Mtu anapopanda huwa anavuna kile ambacho amepanda. Hakuna siku utakuta ya kwamba umepanda maharagwe unavuna ngano. Ajiri ũngĩkoragwo kuma biũ biũ ũhandĩte mboco. Ninakumbuka vile nilikuwa nimepanda hata nami. Nikapanda vizuri. Mpaka kuna jamaa ndugu yangu mmoja ambaye ni rafiki yangu alikuwa anakuja ananiambia, Ngai, ndĩrakwĩra kũu nyonete Ngai mũnene, mũgũnda waku ũrĩa kũhana no Ngai wĩkuo. Bwana asifiwe. Nimepanda, nimelima. Njoke ngore hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ kũgetha, ndagetha makunũ, ni maharagwe, nivune mushroom. Ona by the way gũtirĩ mũndũ ũngĩgoka kanitha ĩno, tondũ andũ othe mangiuga kũu nwanga mũhunjia ũcio nĩ mũrogi. Nĩguo hey, angĩtuĩka atĩ arahandire mbembe, tũrakora nĩ waru aragetha. Hau hena dabra kadabra inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niambilie huyo mwingine, kile umepanda katika mwaka huo utavuna tu. Ndũnjĩrĩre ũcio ũngĩ meni no ũkũgetha. Mwathani arogocwo. So sowing na kupanda, wanasema hivi katika definition, tafsiri ya kupanda. Anasema it is planting by scattering it on earth or in the earth. Yaani ni kuchukua mbegu unaziweka ndani ya mchanga ama unatawanya. Bwana asifiwe. Na hapa ni vizuri tuelewe ya kwamba hata kuskata, kutawanya ni njia moja ya kupanda. Bwana asifiwe. Nilikuta wakati watu wanapanda maharagwe, mnaenda tu mkiangusha, alafu mugeta mwana kuu cigoka na macangi, igoka ikururitie, zikururitie, yaani zile ambazo mmetawanya zinakuja zimefunikwa, na hatimaye unasema ya kwamba umepanda. Unagojea mvua inyeshe, kile ambacho umepanda kiweze kumea, na ili baadaye uweze kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao tumepanda, na ninapendezwa na hili. Kuna watu wengi ambao tumepanda katika ufalme. Tumefanya kazi katika mwaka huu. Tumejitahidi sana katika mwaka huu. Tumepanda kwa mioyo mikujufu. Bwana asifiwe. Tajũrĩria ũcio ũngĩ, nĩ ũhandĩte? Bwana asifiwe. Na ni vizuri hata kujikumbusha mambo haya tunapozungumza. Ũngĩũrio nĩkĩ ũhandĩte mwaka ũyũ ũngiuga nĩkĩ? Ajũrĩria ũcio ũngĩ, umepanda nini by the way? Hallelujah. Kwa sababu hatuna mwaka wa 2021 Jumapili tena. Anjĩrĩra ĩno nĩyo ya mũico, gũtirĩ ĩngĩ. Okorwo kũrĩ kĩndũ ũrenda kũhanda Sunday, Sunday yathirira haha. Mwaka wa 2021 wiki ijayo siku ya Ijumaa tutasema kuisha maneno, kwa heri, bye bye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama kuna kitu ulikuwa haujapanda, hautapanda tena. Kile ambacho umepanda ndio hicho ndicho utakachovuna. Nakumbuka, was it last year tulipovuna vizuri sana mwaka wa 2020, kulipokuwa na corona ilipokuwa imechacha sana. Mnaririkana vile tulivyovuna? Mundu uria utahandire asimame aseme he, nindona kwang'ania mano mbembe arahũra kwa fulani amekamata kukamata maharagwe ni mingi, lakini kwake aseme ona niĩ tondũ ndiahandire ngũthiĩ kuo ngagethe niende hata huko niweze kuvuna. Kuna kitu unachoweza kuvuna kweli? Kwa nini haujapanda? Kwa hivyo maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Wagalatia mlango wake wa 6 na aya yake ya 7. Najua ya kwamba mzee wetu wa kanisa uko tayari pale kwa Biblia ya Kiswahili ili tuweze kuandamana, kwa sababu ni vizuri katika jina la Yesu. Inasema hivi, Wagalatia mlango wake wa 6 na aya yake ya 7. Be not be deceived. God is not mocked. For whatever a man sows, that he will reap.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi,
Mungu hadhihakiwi,
kwa kuwa chochote apandacho mtu
kwa kuwa chochote apandacho mtu
ndicho atakachovuna.
ndicho atakachovuna.
Naam.
Atukuzwe Bwana Yesu.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Paulo anawaandikia kanisa la Wagalatia na anawaambia maneno mazuri, anawaambia maneno haya ya kwamba msije mukadanganyika, kwa maana chochote apandacho mtu hicho ndicho atakachokivuna. Bwana Yesu asifiwe. Katika mwaka huu tumejiandaa sana, tumejitahidi sana kuweza kufanya kazi, tumejitahidi sana kupanda. Na ninajua ya kwamba hata tulipokuwa tunaingia katika mwaka huu uliweza kutabiria maisha yako. Bwana asifiwe. Ukaambia Mungu ya kwamba ninaomba mwaka huu tutakapokuwa tunafikisha tamati, ninaomba neema nifike hapa, ninaomba Mungu nisaidie nifike hapa, ninaomba Mungu niinue nifike hapa. Bwana asifiwe. Na wengine tukapanda mpaka mbegu, tukasema ya kwamba ninatoa dhabihu kwa sababu ya jambo hili ambalo ninalihitaji mbele za Mungu. Ukasema ndio, nimepanda ikiwa mbegu kwa sababu ninataka kuvuna. Atukuzwe Bwana Yesu. Maandiko yanasema usije ukadanganyika, kwa maana kila mtu anachopanda ndicho atakachovuna. Atukuzwe Bwana Yesu. Kuna watu ambao walipanda vizuri sana katika kazi ya Mungu, umejitahidi. By the way, no ukore mundu utari watira even a single Sunday. Katika umesema how many Sundays? 52 Sundays. Jumapili 52. Utakuta ya kwamba kuna mtu hajawahi kosa. Bwana asifiwe. Tajũrĩrie cionge nĩ cigana ũtokĩte. Hiyo ni changamoto kubwa, kwa sababu kuna watu ambao pia hawachukulii hata kuja katika ibada kama ni jambo la maana. Anaweza kuwa ama akose. Ndio na nikule muhunjia ukimenyaga. Unajua hata sisi tukiwa wachungaji tunajua. Bwana asifiwe. Tajũrĩrie cionge mchungaji anakujua namna gani? Tondu kuri mundu ukiraga agatira. Ninakuuliza siku ya kwanza naniambia riu muhunjia nguga niki riu Ngai woi mwathani. Niĩ ndirakĩrigwo nĩ atĩa nguga. Nĩnjiguire ũguo. Yaani unakuta ya kwamba hakujagi, hajielewi. Lakini maandiko yanasema kile unachopanda hakiki lazima utafanya nini? Utavuna. Ni ngapi, mashirika ngapi umekosa kuhudhuria? Ni mahala wapi ambapo ulihitajika na hukupanda? Bwana asifiwe. Maandiko yamesema chochote unachopanda lazima utakivuna. Praise the Lord. Hebu tuangalie katika Wakorintho wa pili 9 aya yake ya 6.
Wakorintho wa pili mlango wake ni wa 9 na aya yake ya 6. 9:6 inasema hivi: but this I say, he who sows sparingly will also reap sparingly, and he who sows bountifully will also reap bountifully. Kusoma hiyo.
Lakini nasema neno hili.
Nasema neno hili, Paulo anawaambia Wakorintho.
Apandaye haba
Anayepanda kwa uchache anavuna kwa uchache pia.
atavuna haba.
Yaani kuna mtu ambaye anapanda chache, ako na shamba mzima. Shamba mzima limelimwa, limewekwa tayari, halipiswi, lakini anasema ngũrĩma kaploti gaka, nitalima kaploti moja kwa sababu ni yangu. Lakini alikuwa na uwezo wa kulima shamba, alikuwa na pesa za kununua mbegu, alikuwa na pesa za kuweka wafanyakazi, alikuwa na uwezo wa kununua mbolea, fertilizer, lakini akasema hapana, nitalima kidogo. Maandiko yanasema, ninasema neno hili ya kwamba anayepanda kwa uchache, anayepanda kwa uhaba,
Yes, apandaye haba atavuna haba.
apandaye haba naye atavuna haba.
Apandaye kwa ukarimu
Apandaye kwa ukarimu naye atavuna kwa ukarimu.
atavuna kwa ukarimu.
Atukuzwe Bwana Yesu. Ũrĩa ũhandaga akũnjĩte guoko, the same ana reap katika mwisho wa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Na najua kwa nini nazungumza neno hili. Tumefikisha tamati. Katika kampuni nyingi huwa wanafunga mwaka wao, na ndio maana unasikia ya kwamba Safaricom wakitangaza tume make profit. Bwana asifiwe. Hata nasi hata kanisa huwa tunafanya hesabu zetu na tunafunga mwaka. Tunasema leo mwaka huu tumepata faida ama tumeongezeka namna hii. Hata ndio maana unakuta ya kwamba kuna zile forms ambazo zinakuja kwenye mashirika, ili katika mwaka tunaangalia mwaka huu ni watu wangapi wamekuja kwa Kristo, tumepata washirika wangapi, tunaweza kudraw a conclusion, tumepanda namna gani. Kwa sababu inasema hivi, atakayepanda kwa uhaba naye vivyo hivyo atavuna kwa uhaba, atakayepanda kwa wingi hivyo hivyo anavuna kwa wingi. Atukuze Bwana Yesu. Na usisahau tulisema namna gani tukianzia, usidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Bwana Yesu asifiwe. Ndũnjũrĩrie ũcio ũngĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũkoretwo ũkĩhanda? Haleluya. Tunapofunga mwaka ni mambo ngapi umepanda? Na mimi ninapozungumza haya yote simaanishi kutoa sadaka, hapana. Hata hiyo hesabu, hata hiyo si mbaya. Bwana asifiwe. Ona kĩrĩa wega kwĩĩkagĩra mathabu. Ninakumbuka ndugu yangu moja aliyeniuliza mwaka mmoja, I think it was 2016. Ni rafiki yangu sana wa kiti cha kwanza. Akaniita akaniuliza, Godfrey, mimi katika mwaka wa 2016, na kama ananitazama anaweza kujua hili, mwaka wa 2016 nimefanya hii, nimefanya hili, nimefanya hili. I have a reason to thank God ya kwamba nimevuna, niko na shamba hapa, nimenunua kaploti hapa, nimefanya hivi na nimefanya vile. Akaniuliza, na wewe umefanya nini? Nikajishika kichwa, nikajaribu kuangalia ni nini nimenunua, nikakuta labda mavazi peke yake na viatu. Katika mwaka mzima ndigũrĩte kĩndũ, sijanunua lolote. Lakini nikakumbuka kitu. Kama mnaweza kumbuka mwaka wa 2016 ndio tuliweza kumaliza kanisa hili na kuingia. Na ninakumbuka vizuri nilimwambia haya, I have invested in the kingdom of God. Sijanunua ploti, sijanunua shamba, lakini nimewekeza sana katika ufalme wa Mungu. Atukuzwe Bwana Yesu. Unajua hata kupanda katika ufalme ni kitu cha maana. Bwana Yesu asifiwe. Anayepanda huko kwa Mungu sio kama mchangani mahala ambapo Kunaweza kosa mvua. Mwaka huu tulipanda vizuri. Mnaririkana? Ni wangapi mlivuna kama last year? Ukinyonia na guoko. Ni wangapi wali ai, mikono yote iko chini. Ni kulima mutarimire wega. Nyina wa ngoi. Kana bataraitha wa ngoi ndagoithirie. Kulienda namna gani? We mzee, si ulilima. Eti agukoraga gwaku shamba. Ulijaribu sana, kulienda namna gani? Mwenye kupeana hakukupatia. Bwana asifiwe. Na sio wewe. Karibu kila mmoja hapa aliyepanda kulikuwa namna hiyo. Lakini tunapo invest katika nyumba ya Mungu, makuu gutigo agamba. Atukuze Bwana Yesu. Kwa Mungu hakukosi mvua. Kwa Mungu hauwezi kosa. Halo? Na ninakumbuka nikitangaza. I'm very thankful to God. Kwa hili nina shukrani sana kwa Mungu, kwa sababu Mungu ni mwenye haki. Ninakumbuka nikitangaza katika mwaka wa 2015, 2016 and 2017. Wakati huo ili tuweze kuja hapa tukiwa kwenye kanisa lile ambalo tulisomea la matope. Nakumbuka nikiwaambia hivi, kama kuna mtu ambaye atabarikiwa ninajua ni nani? Ni mimi. Nilikuwa natangaza ni mimi. Kwa nini sasa nitawaambia leo? Kwa sababu I invested heavily in the kingdom of God. Niliweza kupanda sana na kuelekeza my efforts katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wangapi wanaweza kusema huo ni uongo? Ya kwamba sasa sijabarikiwa? Ni wangapi? How many can say so? Bwana asifiwe. Tayari inaonekana. Ona ndirabatara gwitangatha. Hello? Hata nikipita tu. Na ukitaka kujua uko na mali hata kama hazionekani, ngojea simu zianze kuingia. Ngombera ngiri thate. Ngombera ngiri 80. Unajua Ngai ndire nwanga ngiri igĩrĩ haha na ndigĩtie cia maguta. Lakini mtu anakuambia nipatie 100,000, unajua oh, koguo nĩnyoneka ndĩ kanya. Bwana asifiwe sana. Unajua sasa nimeanza kubadilishiwa jina na uwezo na Mwenyezi Mungu. Unapo invest katika kingdom, Mungu hawezi kuacha mikono mitupu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata si shida unapoingia katika nyumba ya Mungu na kujihesabia, katika mwaka huu nimepanda nini katika shamba lako, kwa sababu hakika nitavuna. Si ndivyo maandiko yamesema? Muriega kaikirarema tajũrĩrio ũcio ũngĩ ũkũgetha kĩ? Biblia imesema atakayepanda kwa uchache anavuna kwa uchache pia. Akipanda kwa moyo wake wote, kaida akiuga rĩu ũtũime gĩa kũrĩa nĩgetha ũkahande kwa Ngai. Kwani nimesema unyime mzazi wako ili upande kwa Mungu? Nimesema ya kwamba sasa uachilie jamii yako wasisome ili upande kwa Mungu? By the way, hata baraka zingine hazikuji vile mnafikiria. Baraka zingine ziko kwa wazazi. Na niguo ũndeheire haha ndĩ na mũciari waku ndarĩte. Kuna baraka utapata. This is the truth. Bwana asifiwe. Lakini ukumbuke hata kwa mzazi ni kufanya nini? Ni kupanda, unapanda. Bwana asifiwe sana. Unapoangalia maskini pia unapanda. Unapotembelea walio na shida unapanda pia. Unapokuja katika ujenzi wa kanisa bado unajenga. Unapotembelea wagonjwa bado unapanda. Na maandiko yamesema ya kwamba anayepanda hatakosa kitu. Atukuzwe Bwana Yesu. Zaburi mlango wake wa 126, 126 of Psalms. Oh yes. And verse 5, Zaburi 126 na aya yake ya 5 inasema hivi: to those who sow in tears will reap in joy. Amen.
Amina.
Aha.
Wapandao kwa machozi.
Wacha nimalize aya yake ya 6.
Naam.
He who goes forth and weeps, bearing precious seeds, will doubtless come again with rejoicing, bringing his sheaves with him. Soma.
Okay.
Wapandao kwa machozi
Wanaopanda kwa machozi
watavuna kwa kelele za furaha.
watavuna kwa kelele za furaha. Amen. Hebu kwanza kidogo. Bwana asifiwe. Yaani mkulima anapopanda, kuna wengine ambao wanapanda kwa machozi sana, kwa sababu pengine hakuwa na mbegu ambazo zimetosha, zingine ambazo alikuwa anahitaji zile zinaitwa za grade, zile ambazo ni za grade ya juu, lakini amekuta ya kwamba hana. Kwa hivyo anapanda tu, anasema kaiwe murathimi, ninapanda tu, ninaziachilia kwako. Anachomwa na jua, wakati ule anaachilia pesa na pengine ndio watoto wanarudi shule, hana, anapanda tu kwa machozi. Lakini maandiko yanasema hatakaa kwa machozi siku zote. Kwa nini?
Ingawa mtu anakwenda zake akilia,
Amekwenda zake kupanda akilia,
azichukuapo mbegu za kupanda,
akiwa amezichukua mbegu za kupanda.
hakika atarudi kwa kelele za furaha
Atarudi kwa kelele za furaha
aichukuapo miganda yake.
atakapokuja akiwa na harvest, akiwa na mavuno, atakuja kwa kushangilia kwa furaha kubwa baada ya kubarikiwa na Mungu. Atukuzwe Bwana Yesu. Amen. Na ninaposema hili, sio mbegu tu hizi ninazungumza. Kuna wengi ambao wamenena maneno mengi mazuri, wamepanda mbegu katika midomo yao. Amesema mwaka huu nitabarikiwa. Bwana asifiwe. By the way, ndũnjĩrire ũcio ũngĩ we nĩwe mũnabii ũrĩa mũnene waku we. Wewe ndiye nabii aliye mkubwa. Na ni wega njarie ciugo ici, ni vizuri kuchunga mdomo wako. Njĩre ũcio ũngĩ, menyerera kanua gaku. Kwa sababu wengine huwa wanajilaani anapozungumza. Unaponenea watoto wako utavuna hayo tu. Bwana asifiwe. Mwingine anasema niĩ kaĩ ndiona mwaka ũyũ ngĩtobora, ma ndũngĩtobora. Ninakumbuka mzee mmoja alikuwa rafiki yangu sana sana. Tukajenga kanisa na akajitolea sana. Alikuwa mzee mkongwe, alikuwa amesonga katika miaka. He was an old man. Akajaribu vyote. Kanisa lao lilikuwa limekaa kwa rento kwa muda mrefu sana, na akafikisha pale, akajenga mpaka hapo. Akajitolea pesa zake, akanunua chuma, akaleta kokoto, akalipa mafundi, wakamaliza. Nilipoenda pale nikaongea naye, akaniambia niĩ mũhunjia, mũthenya ũrĩa ngona kanitha ũyũ warĩka, niĩ nĩngakena na norĩo ngoro yakwa ĩkahurũka. Nikamwambia mzee, hiyo maneno umezungumza ni ya nguvu sana, lakini ninaombi hili uweze kubadilisha maneno hayo, kwa sababu tukimaliza hilo kanisa huenda ukapumzika. Niguo ngimwona no ukue ni undu wa ciugo ciaku. Akaniambia moyo wangu na furaha, na nimeambia Mungu nikiingia huko ngoro yakwa nĩkaiganĩra njigue mzuri. Kwa bahati nzuri Mungu akatusaidia, tukaweza kuwezeka lile kanisa haraka haraka kwa miujiza, tukamaliza vizuri, tukaweka hata madirisha na milango. Sasa tukawaambia, tunataka tuwafungulie muweze kuingia huko, muweze kuendelea na ibada katika kanisa hili. Bas mkimalizaga polepole as you continue. Yule mzee tulipofungua akasema nina ushuhuda. Akasema mimi nina shukrani kwa Mungu kwa sababu hili lilikuwa ombi langu, limekuwa ombi langu, kanisa hili likamalizike, na niĩ ndĩraigua rĩu wega, ona ũmũthĩ ndainũka nĩngũkoma toro. Tulikuwa na mchungaji Dedan ambaye ameondoka ameenda LCA ya Kianjoya. Tulipokuwa tumekaa naye pale pamoja, nikamwambia Gai, huyu mzee amesema kwamba anaweza lala, ameweza kulala usingizi. Ngimwira mamuthuri uyu aga gucenjia. Oh my, let me tell you the truth. Haikumaliza wiki mbili baada ya kufungua lile kanisa, he died. Tulimlaza. Unajua kwa nini? Maneno aliyokuwa amepanda.
Ndaingĩra kũu Ngai no kũhurũkanga ndũnjĩragĩre ũcio ũngĩ amenyere kwaria mũno. Bwana asifiwe. Hata ni vizuri kujitabiria mazuri onokorwo ti kwega, we ugaga ni kwa. Mimi ninasemaga hivi, kumeharibika. Ai. Nakumbuka nilipokuwa ninanunua gari, si mnakumbuka vile kulivyokuwa? Mtu mmoja akaniambia, leo ninaona ta kugurika. Aniguo guthukire. Ngimwira mimi, one thing I know, hata kama dunia inasema ni kubaya, mimi ninajua ni kuzuri kwa sababu ya Mungu. Atukuzwe Bwana Yesu. Ilitendeka. Kwa nini? Njĩrĩra ũcio ũngĩ ũrĩa waragia nĩguo gũikaraga. Kile unachopanda, maandiko yamesema Mungu hadhihakiwi, unakivuna kile kile. Bwana asifiwe. Njĩrĩra ũcio ũngĩ rĩu ona tũkĩrĩkia mwaka nĩ ngwenda onawe wanjĩrie kũhanda maũndũ mega. Ĩni twĩhandĩre maũndũ mega. Uge he mwaka huu nitajenga, onokorwo mandũrĩ Ngai. Hata hujui kama unaweza jenga, ona ndũĩ kwanjagĩrĩrio gwakwa mũndũ arutĩtie ha. Sema nina uwezo wa kujenga, kwani wale wanajengaga wanatoaga pesa wapi? Si hata mimi niko na Mungu aliye na uwezo wa kunisaidia nijenge. Ona niĩ nĩngwaka mwaka ũyũ. Hata watoto wangu watabadilishiwa maisha. Muthuri wakwa nĩang'ang'anĩte mũno wĩra-inĩ ũyũ, mwaka ũyũ nĩekũrathimĩka. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba unachopanda hicho ndicho utakachovuna. Bwana asifiwe. Kuna wengine wanajua kupanda mabaya. Anigua? This is a two-way word. Wale ambao wanapanda mazuri wanaendelea kuyavuna. Wale ambao wanapanda mabaya wanaendelea kuyavuna. Na tondu tutire turahinga mwaka. Njĩrĩra ũcio ũngĩ kwĩna gathirĩ wĩnako ka mwaka ũyũ. Mwambie bado kabla mwaka haujaisha utavuna tu. Si ni maandiko yamesema kile mtu apandacho atavuna. Haleluya. Na nikio ni wega muno kuhanda maundu mega. Wale ambao wanapanda kwa uchungu, wanapanda kwa maumivu, wanapanda kwa huzuni, wanapanda kwa machozi, maandiko yanasema watakapokuwa wanarudi huku wakibeba mavuno yao, lazima watashangilia kwa furaha kubwa katika jina la Yesu. Sinimalize na hili. Waebrania mlango wake wa 11, Hebrews chapter 11 na aya yake ya 6 sehemu yake ya ba inapomalizia pale, chapter 11 of Hebrews and verse 6. Lakini nimesema aya yake ya 6 pale mwisho inasema hivi: but without faith it is impossible to please God. For he who comes to God must believe that he is, and that he is the rewarder. That is the key word. He is the rewarder of those who diligently seek him.
Yes.
Yes.
Ba. Kwa maana Okay.
Soma yote.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye,
Yaani hata katika kupanda huku tunapanda kwa imani. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua nimepanda nitavuna. Hakuna mtu aliye na hakika. Lakini nasema kwa imani. Bila imani hauwezi mpendeza Mungu.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu,
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu
lazima aamini
lazima aamini
kwamba yeye yuko, na kwamba huwapa thawabu
kwamba yeye yuko, na kwamba huwapa thawabu Wale wamtafutao.
wale wamtafutao. Amen.
Amen. Hebu rudia tena ba yake.
Yeah. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Amen.
Amen.
Ninajaribu kutafuta Katika several translations inaposema ya kwamba he is the rewarder, hii yangu ninaona inasema kama ile ya King James, he pays, yeye ndiye anayewalipa. Ndio ya Kiswahili imesema ndiye
Huwapa thawabu.
Huwapa thawabu. Yeye ndiye huwalipa.
He gifts them.
He gifts to them.
Yes.
Yani kile unachopanda Mungu anahakikisha ya kwamba anakureward. Bwana asifiwe. Na gutire mundu heagwo a reward before. Lazima upewe baada ya kufanya kazi. Bwana asifiwe. Kwani hata malipo mtu ulipo lini? Unajua sasa tuko katika mwisho wa mwezi. Wale ambao tumeajiriwa, wale ambao wako na payslip wanaangalia sana mwisho wa mwezi ni kana kanya munige ama kitu inawekwa katika banki kwa sababu ni mwisho wa mwezi. Vivyo hivyo baada ya mwisho wa mwezi, baada ya tamati, Mungu anatulipa. He rewards. Na maandiko yamesema kuna ambao wamekuwa wakijitolea, wengine wamekuwa wakilia kwenye madhabahu haya, wengine wamekuwa wakijitolea wakiwa kwa nyumbani analia kwa sababu ya madhabahu, kwa sababu ya kazi ya Mungu. Amejitolea kusaidia wengine, ameombea jamii nyingi. God is a rewarder. Bwana asifiwe. Tajiri ũcio ũngĩ Ngai witũ ti wa kĩherithanio. Kũrĩ andũ meciragia Ngai nĩ wa kĩherithanio, ya kwamba Mungu ni mdhalimu. Hapana, Mungu wetu is a rewarder. Yeyote anayefanya vyovyote anavyofanya analipwa. Bwana asifiwe. Njĩre ũcio ũngĩ kwĩna kamũcara. Ona rĩu tũrahinga mwaka kwĩna kamũcara. Ndũmũndirikanirie kwĩna kamũcara. Ndũmũnjĩrĩre athondeke wega gwake na harĩa ũkũiga mũcara waku. Bwana asifiwe. Wakati ambapo tunavuna huwa tunatayarisha ghala, mahala ambapo utaweka mahindi na maharagwe yako, ona ũgathondeka kĩandarũa gĩa kũhũrĩra mboco na gĩa kwanĩka mbembe. Si ni kweli? Njĩre ũcio ũngĩ rĩu nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra kĩrĩa gĩothe ũkoretwo ũkĩhanda mwaka mũgima, in Jesus name. Na unapopanda, maandiko yamesema ya kwamba Mungu wetu sio dhalimu. He is a rewarder. Lazima atakulipa katika jina la Yesu Kristo. Nataka tusimame kwa miguu yetu. Na ninataka ujihoji, uulize Mungu, sasa nimepanda nini? What have I really sowed? Ni nini ambacho nimekipanda? Nimepanda nini katika ufalme wako? Kwa sababu nimefika mwisho wa mwaka. Hii ndiyo Jumapili ya mwisho wa mwaka. Mwambie Bwana, nisaidie, ni nini sasa nitakachovuna? Wewe umetuambia ya kwamba huidhihakiwi, kwa maana chochote mwanadamu anachokipanda lazima atakivuna. Ila Ngai nĩngwenda ũndeithie kũhanda wega, na tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩa kũgetha, ndeithia ngethe. Oh, in the name of Jesus. Oh Bwana wa mbinguni, katika jina la Yesu, I give you the glory, I give you the honor. You are mighty, you are wonderful Father. In the mighty name of Jesus Christ, you are awesome, Lord. Excellent is your name. In the mighty name of Jesus. Oh, umefika wakati wa mwisho wa mwaka. Nimepanda mengi katika ufalme. Maandiko yamesema you are the rewarder. Oh God, I pray in the mighty name of Jesus. Wewe utateagira andũ maũthĩ. Anza katika jina la Yesu. Kuna jamii na wapendwa wamepanda sana katika hali ya machozi, wamepanda mbegu zao kwa machozi. Oh God, you are the rewarder of them that diligently seek you, God. How I pray in the name of Jesus, may you make them to reap bountifully in the mighty name of Jesus. Tunapomaliza mwaka wa 2021, tukiwa katika Disemba na Jumapili ya mwisho ya mwezi wa Disemba mwaka huu, tumepanda mengi. O Bwana, tunaomba katika jina la Yesu. Biblia imesema ya kwamba wewe haudhihakiwi, Kwa maana chochote mtu apandacho lazima atavuna. Oi Ngai wa matu-inĩ ndagũthaitha, tusaidie Bwana, tusaidie kupanda katika haki, tusaidie kupanda katika utakatifu, tusaidie kupanda matunda ya vinywa vyetu katika njia ipasayo Injili. Oh, ili tunapovuna tuvune yaliyo mazuri. Oh Bwana, tusaidie, tusaidie Bwana, tusaidie ewe Jehova. Kuna maneno haya ambayo Roho Mtakatifu ananisaidia ya kwamba kuna watu ambao wamepanda maovu, kuna watu ambao wameongea mabaya ya wengine, kuna watu ambao wameombea wengine mabaya, kuna wengine wamesambaza habari za chuki. Oh, kuna wengine mioyo yao imejaa maovu. Ni vizuri kuambia Mungu akusamehe. Kuna wengine ambao wamekuwa watu ambao wamepanda katika mabaya. Oh God, maandiko yamesema ya kwamba hiyo the reward. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Oh, ewe mfalme uliyeumba mbingu na nchi, tusaidie ewe Bwana, ili tukaweza kupanda yaliyo mazuri. Tuondolee tamaa ya dhambi. Oh, ili tunapo come to the conclusion of this year, tunapoenda kupokea thawabu zetu, Kristo, kusionekane mabaya. Tusaidie, tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Pamoja na hivyo, tuna shukrani kwa sababu ya mwaka mzima, kwa sababu ya Jumapili hizo zote tumekuja mbele zako tukakuimbia, tukakutolea ibada ya vinywa vyetu, tukalihimidi jina lako, tukatoa mali zetu Bwana, tukajitolea hata mili yetu kukutumikia. You are a rewarder. How I pray in the name of Jesus, ukawalipe wapendwa hawa maradufu katika jina la Yesu Kristo. Wewe uishie milele. We worship you, Jesus. We give you the glory and all the honor. You are majesty, O God. Ninaomba uinue sauti yako mbele za Bwana. Umwambie asante kwa sababu ya mwaka mzima. Umwambie asante kwa sababu ya ulinzi. Hata hii ni kureap, tunavuna bado. Rehema za Mungu kufikisha hapa bado. We are still reaping his grace. Na shukrani Bwana wa mbinguni. Bado ninaendelea kuvuna katika hali ya afya. Naendelea kuvuna katika hali ya uhai. Ninaendelea kuvuna katika hali ya kukutumikia. Oh God. Ninakucokeria ngatho Mwathani. In the mighty name of the Lord Jesus. Blessed be your name. You are great, O God. We worship you, Jesus. We give you the glory and all the honor. In the mighty name of the Lord Jesus. Sante Bwana wa mbinguni. Pokea utukufu wote Mfalme. Tunakushangilia, tunakupenda katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu uliye mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya neema yako. Mwaka mzima umetulinda kuanzia Jumapili ya kwanza hata ya leo ambayo tumefika tamati. Ni mambo mengi tumepanda katika ufalme wako. Ni mengi tumepanda katika madhabahu yako. Umezungumza ukasema wewe sio dhalimu, lazima tutavuna ambacho tumekipanda. Nisaidie Bwana wa mbinguni, nisaidie na usaidie kila moja, ili tunapoendelea tukavune katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, tunakufurahia, umetubarikia sana. Ninakushukuru kwa kila moja. As we come to the end of the year, Tukiwa na shukrani, Bwana pokea heshima na utukufu wewe Bwana. Kutoka vilindini vya mioyo yetu tunakutukuza. We worship you, we give you the glory and all the honor. And this is a prayer in Jesus' name. Tumpigeni Bwana Yesu makofi tunapoketi in Jesus' name. So Mungu akubariki sana mpendwa kwa sababu ya kuhudhuria. Tulipokuwa tunaanza tuliona watu wakiwa wachache, tulikuwa na wasiwasi kidogo, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu ameweza kutujalia tumeweza kuhudhuria kwa wingi. Situpigeni Bwana Yesu makofi. Pia sijipigie makofi kwa sababu ya kuja pia in Jesus' name. Thank you so much. Ninataka kuwashukuru pia kwa sababu ya the continued support kwa huduma yangu na kanisa hili. Umekuwa wa maana sana. Mungu akubarikie sana katika jina la Yesu. Mwaka mzima wa 2021 umetushikilia, Mungu akubariki. Umekuwa faithful, Mungu akubariki. Umetutembelea, God bless you. Umehudhuria ibada, Mungu akubariki. Umesaidiana nasi katika kule tunaenda kusaidiana, Mungu akubariki. Asante. Unajua hata kutochoka nasi, Mungu akubariki pia. Amen. God bless you big in Jesus' name. Asante pia kwako wewe ambaye umekuwa ukitutazama kwenye mitandao yetu. God bless you so much. You have been very faithful up to date. Na sasa tunapoingia katika Jumapili ya mwisho na Sunday, tuingie katika mwaka mpya. Tuna shukrani kwako. Mungu akubarikie pia na sana na tena sana katika jina la Yesu. So Mungu awabariki nyote in Jesus' name. Amen. Tumpigeni Bwana Yesu makofi. God.